Changamoto nilizozipata wenzangu, changamoto niliyoipata, mtoto wangu akaoa, sijui yupo kule, sijui ameenda wapi, anaiwazaa au ni mapacha au kakazaa na aka.
Usilie mama.
Mtoto wangu akaumwa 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 akaumwa, alipoumwa hata na mimi nikawa serious, nikasema mimi nikomae sasa hivi, nikomae.
Naye aligundulika na maambukizi.
We mtoto iwe mwana wange, tukiwa hospitali, nkutwara hospitali. Tulipoenda hospitali hata na mtoto wangu akagundulika na ukimwi. Lakini sehemu nyingine nalia, nalia wenzangu, nalia sana. Najiuliza huu ugonjwa ulitoka wapi? Uliingia katika familia yangu kunimaliza jamani, hata na watoto jamani, ni shida.
Global Exclusive.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, bado Taka AIDS pamoja na UN Women bado inaweza kutupitisha vitongoji na vijiji mbalimbali vya mkoa wa Kagera kuweza kuibua matatizo au kutambua matatizo ambayo wanaishi wenzetu ambao tayari wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini leo tena nimepata kutembelea kata ya Mushasha, kijiji cha Mushasha, mkoani Kagera, kwenda kwenye familia ya mwanamama ambaye sasa hivi yeye ni mjane na alipoteza mumewe, lakini bado hajafahamu kama mumewe naye alipata maambukizi akatangulia mbele za haki au vipi. Basi tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye na atatueleza changamoto anazokutana nazo. Ukiangalia hapa ni kijijini, huduma anapataje na anaishije na yuko na nani. Habari mama,
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Godeliva Petro.
Godeva Petro, una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Miaka yangu nilionayo nina miaka 57.
Na tangu uanze kujitambua kwamba umepata maambukizi ya VVU ilikuwa ni lini?
Tangu nijitambue ulikuwa mwaka 2016 ndo nilijitambua. Kujitambua kwangu nilikuwa ninakaa naumwa kila mara kwa mara. Naenda katika hospitali. Nilipoenda hospitali wakanipa vidonge mwezi hadi mwezi, mwezi hadi mwezi. Nikaja hapa nikaumwa siku moja mafua. Nilipoumwa mafua kulikuwepo na kijana hapa akaniambia, eti mama, nenda upime. Nikasema kupima? Mimi na mafua niende kupima? Nikaogopa. Lakini mtoto wangu akaumwa.
Mtoto wako wa kumzaa?
Naye mzaa.
Mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa mimba ilikuwa ya 11. Alipoumwa nikampeleka Kyaka hospitali.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi hapa?
Ilikuwa ana miaka 7. Tulipoenda hospitali wakaanza wakampima mtoto. Walipomaliza kupima mtoto akatoka nje. Nesi akaniita akanipima. Aliponipima akaniita chemba kwenye ofisi yake. Akaniambia, we mama, lakini nikikwambia hutaogopa? Akasema sitaogopa. Mimi nimejileta mimi mwenyewe, sikuletwa na mtu. Akasema eh. Akaniambia, mama, mtoto wako yuko vizuri, lakini wewe umeshaathirika. Wakanipa ushauri, umegundulika mama na ukimwi. Akasema ndio. Unamdhamini? Akasema mdhamini sina, mume wangu ameshafariki, watoto wangu wako mbali. We utuambie mtoto unaye mfahamu atakayetunza siri yako.
Kawaambia ni mtoto wangu Nestori. Nestori alipoitwa pale Kajunguti, haya mtoto wangu akafanya nini? Akasaini. Tukaenda vizuri. Mimi ninachomwambia anakimbia. Yawe matumizi, yawe nini, anakimbia.
Unakimbiaje sasa?
Anakimbiaje? Kutumwa. Hata nikimwambia nenda Kajunguti unitafutie dawa, anaenda. Changamoto nilizozipata hapo, jamani, changamoto nilizozipata wenzangu hapo, mwanangu alikuwa ameshaugua
Huyo mwanao ambaye umemzaa mwingine.
Eligiva. Mtoto mkubwa, mume wake na huyo nilikuwa nimeshafanya nini, nimeshamhudumia huko hospitali. Basi changamoto niliyoipata, mtoto wangu akaoa, sijui yupo kule, sijui ameenda wapi, anaiwazaa au ni mapacha au kakazaa na aka.
Ndiye mama.
Mtoto wangu akaumwa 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 akaumwa. Alipoumwa hata na mimi nikawa serious, nikasema mimi nikomae sasa hivi, nikomae.
Naye aligundulika na maambukizi.
We mtoto, iwe mwana wange, tukiwa hospitali, nkutwara hospitali. Tulipoenda hospitali, hata na mtoto wangu akagundulika na ukimwi, akawa mtoto wa pili
Kwa hiyo tayari ukawa na watoto wawili wenye maambukizi.
katika familia. Akasema tutafanyaje? Hata na mke wake akaonekana ana ukimwi, lakini ukimwi aliupatia nyumbani kwao, akutuambia huku, akanyamaza, hata na vidonga akaacha. Akasema eti gode napatikana katika Tanzania, lakini nitakomaa, hawa watoto nitawalea, lakini na nyie nitawalea wanangu. Yaliposhindikana, mtoto wangu mke wake akamwacha, hata na watoto wangu mnawaona hapa nawalea. Akasema basi haina shida.
Kwa hiyo mke aliondoka akaacha watoto wadogo.
Kaacha watoto wadogo watatu
Lakini watoto mmewapima hawana maambukizi.
hawana maambukizi.
Dogo. Ulikuja kugundua kwamba maambukizi haya sasa uliyapata wapi?
Maambukizi haya niliyapata kwa mme wangu.
Kwa sababu naye mume aliumwa lakini hamkujua alikuwa anaumwa nini.
Aliumwa hatukujua tatizo lilikuwa ni nini.
Na miaka mingapi sasa tangu mume wako afariki?
Miaka mingapi alifariki? Mwaka 2003 ndo alipofariki. Mwezi wa 12
Ukaja kujigundua mwaka gani?
mwaka 2016.
Mama, uliweza kujuaje hili shirika la Mwavu ambao wameweza kukutengeneza kuwa huru kujielezea, kujiweka wazi, ulikutana nao vipi?
Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa nimeenda hospitali ndo nikakutana nao kuja kuwajua. Sikumjua vizuri, sijui alikuwa katibu wa Mwavu, ndo nikakutana nao wakanipeleka hospitali hapo Rwamishenye, nikapata dawa na nikarudi huku.
Nao ndo walikusaidia pia kujiweka huru.
Ndo walinisaidia kujiweka huru.
Okay, asante.
Changamoto nilionayo ya kulea watoto hawa mnaowaona,
Hivi wajukuu wako wangapi?
wajukuu ninao wanne.
Na wewe sasa unajishughulisha na nini ili uweze kupata chochote kwa ajili ya kwako na wajukuu? Na je, hawa watoto wanakuletea chochote kama mama ili kuendeleza na maisha?
Hakipo. Ni kulima, nilime ndo nitapata huduma. Ni kulima tu, sina kingine.
Wakakuachia hasa yule mwanamke ambaye amekuachia watoto hayupo tena.
Hayupo. Hayupo kabisa, ameshaondoka, ameshaenda sehemu nyingine, katika mji mwingine, na ameshapata mimba nyingine, ameshaondoka huyo.
Kwa hiyo kasahau na watoto.
Na watoto.
Hata na huyu na aka kana mama yake.
Ye mama yake yuko wapi?
Mama yake naye ameshaondoka.
Amekuachia au anaenda na kurudi?
Ameniachia mtoto. Hakuna atarudi. Atarudi tena, amemwacha mtoto. Na tena yeye ana maambukizi.
Huyo mama yake na huyo.
Lakini mume wake huyu hana maambukizi.
Kwa hiyo kumbe huyo mama yake huyu mama ana maambukizi, lakini baba ambaye ni mtoto wako yeye hana.
Baba ya mtoto huyu hana maambukizi. Hana.
Alienda kupima akakuta hana maambukizi.
Hana maambukizi. Lakini mke wake alikuwa na maambukizi. Alipomuoa akakataa kumwambia.
Mlikuja kugunduaje kwamba ana maambukizi?
Alipata mimba, mimba hiyo ikatoka. Ilipotoka akasema mimi naumwa tumbo, naumwa tumbo, naumwa tumbo, naumwa tumbo. Kufika saa ngapi? Saa 8 usiku. Saa 8 au saa 6. Akaniita, mama, ntimu mpaka bazi kangao, mpaka bazi kange kaliomo. Nti kabaziki. Ati kabazi kaliomo iko pomo.
Akiongea nini? Maana akimaanisha nini?
Alikuwa anasema nipe dawa yangu. Umo kwenye kopo. Aliposema hiyo ni dawa gani, lakini mimi kuja kumgundua. Alikuwa hataki kuniambia. Nilipoleta lile kopo kuja kuangalia, hizi dawa sio za kwangu, ndizo zenyewe.
Ambazo unatumia wewe.
Ehe. Nikanyamaza, nikampeleka hospitali Kagera, basi nikamuuguza. Tukatoka Kagera tukaenda Bukoba, walimuongezea damu. Tulipotoka huko akaja kuniambia, lakini mama, mimi nimeshaugua. Umeugua vipi? Mimi nina maambukizi. Alipojua kwamba ana maambukizi, hata na mumewe akamjua, wakaachana. Na akaleta mtoto huyu akamwacha hapo.
Sasa katika maisha ni changamoto gani unakutana nazo hasa za kujikimu kwenye maisha ya kila siku? Unasema wewe ni unalima tu, una kitu kingine chochote. Ni nini msaada gani unauhitaji? Najua kuna taasisi nyingi za serikali, lakini pia kuna watu wenye mapenzi mema wanaweza kusaidia chochote kuhusiana na watoto, labda kwa upande wa elimu na maisha yako ya kila siku.
Katika elimu ya watoto hiyo hasa nataka watoto wasome. Mimi sina jinsi ya kusomesha watoto. Mimi mnaona nguvu zangu zimeshaisha. Zimeshaisha wenzangu. Hata na mawazo. Najitahidi lakini sehemu nyingine nalia. Nalia wenzangu. Nalia sana. Najiuliza huu ugonjwa ulitoka wapi? Uliingia katika familia yangu kunimaliza jamani. Hata na watoto. Jamani. Ni shida. Ni shida, lakini mimi najikaza, najifunga mkanda kabisa. Hata na mdogo wangu. Huyu ni mtoto, ni mke wa mdogo wangu. Lakini sijawahi kumwambia. Lakini mke wake amesikia leo hii, lakini mimi ninavyomuona yule mdogo wangu anajua kinachoendelea.
Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kuambia una matatizo?
Hakuna. Anayejua, wanaojua ni watoto wangu. Watoto wangu wanajua. Wanajua wote.
Kwa hiyo leo umeamua kumweka wazi kwamba
Nimemweka wazi. Sema wifi yangu kama anataka kuninyima kikombe aninyime. Kama anataka kuninyima beseni haya. Kama anataka kuninyima nguo haya, lakini hata ninyima. Hawezi. Na yeye anasikia. Na yeye anasikia, hawezi kuninyima. Mimi huyu kama huyu namuona ni mamangu, namuona ni dadangu huyu, naona ni mtoto wangu huyu.
Anavyonijua na mimi ninavyomjua. Nimesema akae au asikie mambo yangu kwa leo.
Ndio maana umesema akae.
Baba ningiomba sister, naenda kwa masista kwa leo. Naenda kwa masista kwa leo. Unakwenda kutafuta nini? Unaugua wewe kila siku. Kuna kitu huko. Basi. Sasa hivi amejua mawe wabiulira. Wabiulira maningomba sister kuiga ki mulumuna wange, mwana wange, mwana mawe. Ekyo maningomba sister kuiga ni kyekyo. Maningia kuiga omwoyo. Waulira. Mwa tina ukirara, siwezi kusahau. Siwezi kusahau. Asubuhi. Asubuhi siwezi kusahau. Nione kama nitawalea hawa watoto.
Yeah. Haya basi mama, nafikiri wifi alikuwa hajajua tatizo lako, lakini leo umeamua kuongea akiwa pembeni, amesikia na yeye mwenyewe atatumia ubinadamu kukuchukulia wifi yake kwa tatizo lilokopo nalo. Ningetamani sasa utaje namba yako ya simu, basi wenye mapenzi mema, wenye chochote, wenye msaada wowote.
075 94 18 05 mwisho 4.
Rudia tena.
075 94 18 054. Asante, nashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, na aliyewaongoza kuwaleta hapa namshukuru sana.
Asante.
Ni mapenzi ya Mungu.
Asante.
Mungu awabariki na tena awalinde katika kazi hii. Muzidi kutufadhili, muzidi kuwepo, muzidi kututunza na kutulinda.
Asante.
Tunawashukuru sana.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza mama. Amezungumza vizuri, amezungumza lakini kwa hisia, na atagusa kila nyoyo ya mtu ambaye kweli anaweza kusikiliza shida za binadamu mwenzie. Mama amebidi kuweka wazi, lakini kubwa zaidi kuwa kuna wifi yake ambaye alikuwa hajui tatizo lake tangu alipolipata, lakini akaamua leo akae pembeni asikilize. Basi ametaja namba zake za simu, anahitaji msaada wa hali na mali, ana wajukuu, ana majukumu, ana kazi, ana chochote, na ukizingatia pia watoto zake wanaumwa pia. Mimi naomba tena kuishukuru kwa kiasi kikubwa sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UN Women kwa kuweza kutufikisha mkoani Kagera, kupita vijiji na vijiji kuweza kuibua stori mbalimbali za watu mbalimbali wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia naomba niwashukuru Mwavi kwa kuweza kutufikisha hapa na kuweza kupata stori hii. Naomba uendelee kutizama Global TV Online uweze kupata vitu vingine vizuri zaidi. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma kamera, niko na Oscar Miayo. Shukrani.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.